Mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya MC Alger dhidi ya Young Africans umetamatika kwa Young Africans kupoteza kwa magoli 2-0. Niko na Baraka Mpenja, nizungumze naye baada ya kushuhudia mchezo huo. Yeye alikuwa ni mtangazaji wa mchezo huo wa leo. Nataka tuzungumze naye tumsikie kidogo namna gani amelipata joto kutangaza mechi ambayo timu ya nyumbani imepoteza, anaenda kutangaza magoli ya wapinzani. Yeye atatuambia alijisikiaje wakati dakika 90 zikiwa zinaendelea. Baraka Mpenja.
Naam.
Habari yako?
Niko vizuri bwana Ndunguru.
Uzima upo?
Niko sawa sawa, niko
Hivi kwa kazi ya leo nikupe pole au nikupe pongezi?
Nipe pole. Nipe pole ya kazi.
Lakini kazi umeifanya maridhawa kabisa.
Timu ya nyumbani imepoteza bwana. Unajua kuna utofauti mkubwa timu ya nyumbani inaposhinda na inapopoteza. Of course watu walikuwa wanasikiliza kupitia Azam Sports 1 HD, wengi ni Watanzania na wengi ni mashabiki wa Yanga, lakini pia wapo na wapinzani. Sio watani wa jadi.
Nao walikuwa chonjo.
Na walikuwa wametunza vibonzo. Na nimeona hata semaji la CAF mashine ya kuongea imeposti pale picha moja ya Kevin Kijiri pale anacheka hapa akasema Kasongo mbona weo. Umeona watu wamekuja wamecomment chini sana. Kwa hiyo watani wanakuwa wanaviziana. Unajua leo Yanga alikuwa anacheza na MC Alger. Simba anacheza na CS Constantine. Wanacheka kwa muda ambao upo kwa sababu hawajui atakaowakuta ni nini, lakini kwa sababu wenzao wameshafungwa watani wanacheka. Lakini hayo ni mambo ya watani wa jadi. Lakini kwa commentators of course professionally wanatakiwa kutangaza vile ambavyo vinapaswa. Ushereheshe kwa nguvu, vibe kama kawaida.
Akishinda MC Alger Vibe kama kawaida.
Yanga akishinda vibe, MC Alger akishinda vibe.
Kama kawaida.
Lakini kuna utamaduni pia unaendesha hizi kazi kwamba ikifungwa timu ya Tanzania kuna kitu kinapungua kidogo, na hii sio kwa Tanzania tu, hata duniani. Namna ambavyo Peter Drury atatangaza timu ya taifa ya England ikifungwa kuna kwa na utofauti kidogo kama wakifunga wao. So inakuja natural. Yani natural inakuja tu yenyewe kwa sababu tunafanya kazi kuentertain watu wengi zaidi ambao ni Watanzania, ni watu wa Yanga. Ukisherehesha kwa viwango mbwembwe, makogo mengi, Yanga anafungwa kwa interest ya nani?
Mpenja, moja ya sifa kubwa kwenye utangazaji wako ni kwenda sambamba na mashabiki. Lakini leo yamefunga magoli mawili pasipokuwa na mashabiki. Ni kwa kiasi gani leo yale magoli mawili ya MC Alger yanaingia lakini hakuna ile zile reaction za mashabiki? Uliwamisi kiasi gani mashabiki?
Yaani mechi inayochezwa kwenye uwanja ambao hauna mashabiki ni kama mechi iliyokufa, yani ni dead match, hasa kwa mtangazaji, lakini hata kwa watangazaji. We bwana vipi? Legend vipi bwana? Legend Patrick Raymond Nyembera legend. Bwana vipi? Mambo yaendaje?
Bwana hongera mwanangu.
Bwana nakushukuru.
Umetenda haki, yani umetangaza katika viwango vya kimataifa. Unajua be honest with you. Inapofikia kwamba ni timu ya nyumbani inacheza. Inapopata ushindi najua hype inakuwa kubwa sana. Lakini timu inapopoteza, yani unauvaa ule uhalisia kwa maana ya kwamba ushereheshaji na maelezo. Sasa nikueleze sehemu moja. Baadaye utaipitia pitia. Ile penalty ile ya Abuya wamekurudishia picha mara nyingi, lakini ukutaka tena kuizungumzia, ulizungumzia mara moja tu. Sasa huo ndio uzalendo.
Nikakata, wanasema ukameza maneno. Nikameza maneno.
Maneno ukayameza, yani kama watairudishe itembee huko huko. Lakini hapa tulishaona tukio ni nini, kwa sababu inawezekana kwa Watanzania wakachukulia vingine, lakini several times tumeshaona timu zetu zinaenda zinacheza mpaka tunasema VAR. Unakumbuka ya Azizi?
Ndio nakumbuka. Ile na Mamelodi Sundowns, yes.
Yani watu wakumbuke kwamba matukio kama yanatokea. Sasa tunapopata ile favor tunasema tunashukuru, alhamdulillah mambo yamejitokeza, lakini inapokuwa sio favor yetu tunaumia. Lakini sijawahi kutoka hadharani. Hii ni Mpenja TV?
Ndio.
Chuma unapiga.
Salimie mjomba Andimile Mwakakeka, mtu wangu sana Mwakakeka yule.
Andimile Mwakakeka. Legend, legend, Patrick Raymond Nyembera, the God.
Legend, legend. Oya, the goat. Tukutane asubuhi.
Nakushukuru bwana. Bwana huyo ni legend Patrick Raymond Nyembera, mtangazaji gwiji.
Umechukua maua yako?
Nimechukua. Uliona niweka mikono hivi. Unajua maana yake nini?
Hiyo nifungulie.
Wile waoneshe, unaona mkono hivi nimeweka hivi. Wakati Patrick Raymond Nyembera anazungumza, muda wote niliweka mikono hivi. Hii ni respect kwamba anayezungumza mbele yako ni senior, so you have to put mikono yako unasikiliza, sio unaweka hivi wala unaweka mkono mfukoni. That's not respect. Akiongea mkubwa unafanya hivi. Hii ni natural respect. I respect that man, legend, big man Patrick Raymond Nyembera, the goat.
Basi.
Turejee kwenye jambo lako.
Turejee kwenye jambo langu.
Nikakwambia mechi isiyokuwa na mashabiki ni mechi iliyokufa. Hii si kwa mtangazaji tu, hata kwa wachezaji. Washabiki wanaposhangilia kuna mzuka wanakupa kwamba una kazi, unadaiwa, unatakiwa uifanye. Na ndio maana timu zinawekeza nguvu kubwa kuhamasisha watu waende mpirani. Ahmed Ally anazunguka Dar es Salaam karibia yote kuuza tiketi na kuhamasisha watu. Ali Kamwe na timu yake wanazunguka Dar es Salaam yote kuita watu Dar es Salaam waende kwa Mkapa wajae. Maana yake mashabiki wanayo kazi muhimu ya kuwafanya wachezaji wawe motivated kwenye mechi. Hata kwa mtangazaji, ile vibe na nyuki, shangwe la mashabiki ukisikia kwenye microphone ama headphones zile wakati unatangaza, inakumotivate, unatangaza kwa viwango vikubwa, unashindana na nyuki. Akimix mtu wa sound pale, anakwenda pale labda Aziz Ki, unasikia wa watu wanakanga chipsi, inakupa vibe kubwa. Lakini mechi ambayo inacheza kwenye uwanja ambao hawana mashabiki kama hivi, kwanza inabidi uwe urekebishe staili ya kutangaza, kwa sababu ukitangaza kwenye vibe kubwa, ukitangaza kwenye toni kubwa, kwenye speaker za nyumbani utakuwa una distort, unapasuka, yani tunasema unakuwa kama unapayuka hewani, umeelewa eh? Kitu ambacho ni kitu kibaya. Kwa hiyo kwa sababu hakuna mashabiki, inabidi u low down ile toni yako, uwe kwenye average, usiwe juu sana, usiwe chini sana, kwa sababu ukiwa chini sana unaboa anayesikiliza mpira, naona au mtangazaji naye kapoa sana, au sio? Hapati ile ladha ya mpira. Mtu lazima afurahie matangazo, lakini ukiwa juu sana utabasti, utakuwa unapiga makelele sana, watu watakuwa bored kwa sababu utakuwa unapiga makelele, umeelewa eh? Lakini lazima ubalance, uwe kati, usishuke, usiwe juu, ili kumaintain, kwa sababu uwanja unasikia tu washauri, twende piga huku nini, unasikia pum, mpira unapigwa, hakuna ile vibe natural ya uwanjani. Kwa hiyo inakuwa ina athari kidogo.
Mpenja, nataka uniambie ni ngumu kiasi gani au ulipitia ugumu kiasi gani mechi ya leo kutangaza magoli ambayo timu ya nyumbani imepoteza, unaenda kutangaza magoli ya wapinzani?
Kwa maana ya kazi yangu natakiwa kutangaza, waliosikiliza mpira amesikia, natakiwa nitangaze. Sikukaa kimya, sitaka ukimya, sikukaa kimya, nilitangaza.
Nataka ugumu sasa, ulikuwa ni ugumu kiasi gani?
Lakini ni ngumu kwa sababu wakati huo watu ambao wanakuwa wameshinda ni wachache kuliko waliopoteza. Wakati mwingine wanasema tunafanya kwa ajili ya watu wengi, sio? Msalja mtangazaji wao wa Kiarabu huko amesherehesha, jamaa ametisha kweli yani. Sasa ukitangaza vizuri goli la Msalja kwa mbwembwe na madaha, wale wa Algeria hata kupigia simu kwamba bwana tumesikia bwana kwenye matangazo ya Kiswahili, safi kabisa umempanga. Lakini watu wa Tanzania wanasema bwana wewe umezingua, umeleta ushabiki, umetukwaza sana, umetuumiza sana wewe. Kwa kuna nacho unapunguza, unalegeza kidogo, lakini unatakiwa utangaze. Kwa hiyo bao la kwanza linafungwa na captain beki yule Abdelawi Ayub, ilikuwa ni free kick, inapigwa mpira, anapiga kichwa, anaizungusha mbali, alimpimia sana Djigui Diarra, alitanua mbawa sana, alistretch mno kujaribu kucheza ule mpira, lakini ulikuwa una kasi na uko mbali kidogo, ikawa ni goli la kuongoza. So ilinipasa kutangaza, haikuwa kama ambavyo nafanya siku zote, kwa sababu wananchi wanakandwa pale kaka, timu ya nyumbani nakandwa bwana.
Naoishi nao ndo hawa hawa ambao wanaumia.
Wanaumia.
Hata mzee wangu ni Yanga Afrika, mzee Mpenja, wife ni Yanga Afrika. Bwana sana na bwana mdogo wangu naye ni Yanga Afrika. Kwa hiyo wanaumia mpaka familia, ndugu, jamaa, marafiki, nini na nini. Kwa hiyo lazima upunguze nati kwa sababu kwamba bwana namna hii. Kwa hiyo bao lile nilitangaza limeenda vile lilivyoenda. Bao la pili lile ndo lime
Na hapo ndo nilikuwa nataka nikwambie, kwa nyakati ambazo watu wengi waliamini Young Africans atapoteza 1-0, linakuja kufungwa bao la pili jioni kabisa. Kwanza ulitaraji.
Kwanza walitoka kupoteza nafasi ambao wangeweza kufunga goli. Alichukua mali Duke Abuya akampa Prince Dube akaweka kwa Pacome, Pacome akapiga cross, Chama akaukosa, wakaanza tena ikafa. Ilikuwa ni nafasi ya mwisho kabisa kwenye ule mchezo kwa Yanga. Kwa kama kufunga itakuwa wafunge katika ile nafasi. Baada ya kupoteza dakika za mwisho kabisa zilishaisha zile za nyongeza. Inapigwa mpira mrefu na kwenda Jigia anatoka, Kapteni Mwamnyeto wote watatu wanakwenda kucheza mpira mmoja, wanaukosa. Unadunda jamaa na kwenda kuweka goli, na ulikuwa mpira wa kichwa, jamaa amecheza kwa kichwa hivi. Anafunga goli la pili ambao ndo mechi ikawa imemalizika pale rasmi. Yanga akawa ameshapoteza mechi kwa margin ya 2-0 kama alivyofungwa Dar es Salaam. For sure nilitumia neno disaster. Ni janga, yani ile ilikuwa ni janga kwa Yanga, ni moja kati ya matokeo ya kuumiza nadhani mno, kwa sababu Yanga imekuwa na mfululizo wa kufanya vibaya kama Man City fulani viliopoa. Unajua Man City timu kubwa, sasa kuna Man City yenyewe imechangamka, ni kama Man City iliyo poa, game tano kubwa, Yanga anapoteza mechi nne. Umeona? Anashinda mechi moja. Kapoteza mechi mbili za ligi, mbili za ligi sio dhidi ya Azam na Tabora. Ameshinda dhidi ya Namungo kwenye ligi, Champions League kapoteza Al Hilal na MC Alger, mechi zote mbili kapoteza. Kwa hiyo ni disaster. Sead Ramovic, German Machine na kikosi chake wana kazi kubwa ya kufanya, hasa katika mchezo ambao unakwenda kuchezwa kule Lubumbashi DRC. Sisi tunasema Lubumbashi, gundua kumbe wanatamka Lubumbashi. Nilishtuka kidogo, lakini inabidi tuvumilie. Kwa hiyo anakwenda kucheza na TP Mazembe. Inabidi wafanye kazi kubwa, kama washindi basi wapate hata alama moja, afu waanze kufikiria mechi zitakazokuwa zimebaki, mechi tatu za Champions League.
Kwa haraka haraka sana kwa kumalizia, Mpenja, wewe ni nguli, umetangaza mpira, uko kwenye mpira muda mrefu na umeshuhudia namna ambavyo timu zinaanza kwenye mashindano mbalimbali mara nyingi. Kwa namna ambavyo Young Africans ameanza msimu huu, matumaini ya kusogea mbele kwenye robo finali yapo?
Yapo. Hii ni mechi ya pili kati ya mechi sita, kwa hiyo wana alama 12 za kushindania, za kupambania. Mbili mechi wamepoteza, point 6 wamedrop. Ni matokeo mabaya kwao, lakini wana alama 12 out of 18. Katika hizo alama 12 wakishinda michezo yote watakuwa na alama 12, obviously watakwenda robo finali. Lakini wana game ngumu sana. Wana mechi na Hilal ugenini, nafikiri wanacheza Mauritania probably. Wana mechi dhidi ya Mazembe ugenini na nyumbani. Wana mechi nyumbani na MC Alger. Dar es Salaam ni lazima washinde, lazima washinde. Ingawa ukisema lazima washinde, hiyo sio football, kwa sababu walifungwa na Hilal Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima wapambane sana kuhakikisha kwamba alama za nyumbani wanazichukua, alafu wakapambane mechi moja ugenini waweze kushinda. Hata dhidi ya Mazembe walishawafunga nje ndani Mazembe, kama nakumbuka, kwenye kombe la shirikisho. Ingawa Mazembe ya wakati ule na sasa ina utofauti kidogo, ni kama sasa hizi imeimarika, ingawa wana bani ya kusajili bado. Lakini Yanga wanayo kazi kubwa, nafasi ya kwenda robo finali ipo, lazima wapigane sana, lazima wapigane vita sana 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 sana.